Bana, ni time nyingine tena tunakutana. As you know, kazi yangu mimi ni kukupa info ambazo zinahusu ma celebrities, lakini pia na watu mbalimbali ambao wana influence kubwa kwenye jamii. Yes, that how I do. And leo inabidi nimzungumzie Whozu, ama who is jina lake lingine anaitwa nani huyu? Huyu jamaa wa Uende Mbinguni. Hey, Uende Mbinguni. Yes. Whozu amedondoka, amezama penzini. Penzini, haokoteki. Hatari unaambiwa. Well, okay, wote tunamfahamu mwanadada Anastasia Peter ama maarufu kwa jina la Tunda, ama unaweza kaongeza pale ukaweka Tunda Mahotel, maana alipata maarufu baada ya kuonekana sana kwanza kwenye videos as a video vixen, lakini akawa na ile utaratibu wa kila akipiga picha anakula anapost akiwa kwenye mahoteli makubwa 5 stars and all that, so akabatizwa jina la Tunda Mahotel. And Tunda bwana, kitu kingine ambacho kilimpa maarufu ukiachana na kuposti picha ya vyakula sana, tukimwona kama ni food monger, ana story ya kutubadilishia sana watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano. Yaani yeye sio kesi kwamba aingie kwenye mahusiano mwezi huu alafu kimzingua asepe. It's the kind of a girl ambaye waga hapendi sana kuhold maumivu. Yaani kwa nini aendelee kukuvumilia, you know? So ni mtu ambaye kama ukimzingua, kama akiona ueleweki, yani yeye ana move on tu. Nakumbuka hapa juzi kati alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtangazaji wa TV kubwa kabisa hapa nchini ambaye anafahamika kwa jina la Casto Dickson, na sidhani kama walidumu kwenye mahusiano hayo hata miezi mitatu, sidhani kama walifika. Mtanikumbusha vizuri kwenye comment hapo chini. Lakini Casto alionekana amekolea sana kwenye penzi la mwanadada Tunda hadi akamchora tattoo and all that, na akasema kwamba watu wengi wanamsema Tunda hawamjui vizuri, you know, lakini yeye ndo anamjua vizuri. She's a woman ambaye anajielewa and all that, tutegemee makubwa, lakini boo, ikaishia hapo. Story ikaisha hivyo, na ile tattoo ikafutwa, ikachorwa pale, sijui ilikuwa ni kama sikosei ni jani fulani hivi, tawi la mti. Kama sio tawi la mti basi itakuwa ni nyoya. Ndivyo ambavyo ilifanyika. So baada ya hapo tukamwona Tunda ame move on kwenye mahusiano mengine. Kwa jamaa mmoja hivi ambaye ni mfanyabiashara wa madini, kwa mujibu wa vyanzo wanasema kwamba jamaa alikuwa ni mfanyabiashara wa madini kule Arusha. And well, kweli tukamwona Tunda mara nyingi, mara kadhaa akiwa ameweka ametag location kabisa kwamba yuko Arusha, you know, sometimes akiwa ana have fun hivyo kwenye waterfalls na nini na nini, and some pictures tukaziona za yule jamaa ambaye kwa haraka haraka jina lake linafahamika kama Godi. Yes, Godi kama sikosei. Well, so tukaona kwamba sasa hivi Tunda akarudi kwa sababu yule jamaa nasikia alikuwa naye kwenye mahusiano nyuma pia kabla ya Casto. Kwa hiyo watu wakasema, oh, sasa Tunda ameamua kurudisha vilago vyake kwa bibi wake wa zamani, and I hope sasa hivi atatulia and blah blahs. Then akaja akaposti kama ana mimba, basi tukasema okay, sasa well and fine, pengine sasa Tunda ameamua kutulia na sasa hivi atatuletea kiumbe kijacho. Hatujakaa sawa, tukasikia kwamba Tunda kafumaniwa akiwa na Whozu, kwamba yule jamaa huyo mfanyabiashara amemfumania Tunda akiwa na Whozu, na nasikia Whozu akafanywa kitu mbaya, hali iliyosababisha kitu mbaya. Sizungumzii kitu mbaya ingine jamani ambayo unafikiria, alipigwa something like that, kwa mujibu wa story, vyanzo ambavyo vilidai kwamba alipigwa and kitu kama alinyolewa nywele, sijui alinyolewa somewhere, kama sio alinyolewa nywele moja basi konga moja, kitu ambacho kilipelekea Whozu kukata nywele. As ukimwona sasa hivi Whozu ana muonekano wa tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuwa amefuga kama virasta fulani, kama vikonga hivi, lakini baada ya lile tukio tukamwona Whozu amekata nywele. So tuka connect dot pale tukapata kwamba kumbe lisemwalo lipo bwana. So bwana Huendi Mbinguni akawa amefanyiwa hivyo, na akawa amekata nywele. Ikaishia hapo. So Kimya kikapita, kimya kirefu. Lakini sasa hapa juzi limeibuka jipya. Tunda ameposti clip. Aliposti clip akiwa na Whozu, clip fulani hivi ya mahaba mahaba, iliyoacha maswali mengi sana kwa raia, ambayo haikuwa na caption ambayo inaelezea chochote, lakini ilikuwa na clip fulani hivi ya mahaba ni uwe, yani unaona kabisa hapa something is going on. Lakini hatukuishia hapo. Jana Tunda ndo akaua kabisa, akamaliza mzigo, akaposti picture akiwa na bibi wake huyo mpya. It's a new couple in town baby. Kwa hiyo ameposti picha akiwa na Whozu, na it's officially confirmed kwamba Tunda na Whozu it's a new couple in town. Na niongee kitu kidogo tu ama nichambue vitu vichache kati ya vingi ambavyo Tunda aliviandika kwenye caption hiyo ambayo iliongozwa na hiyo picha yake na Whozu. Ameandika kwamba akiwa na Whozu actually anajisikia amani, yani anahisi duniani ndo sehemu salama zaidi kuliko hata mbinguni kwa jinsi ambavyo amekolezwa. Hey! What it do? Noma kweli. Huyu jamaa huyu Arusha asema chaliwa Arusha ni aje? Ndo mko mnakoleza hii namna hii. Noma kweli. So design kama Tunda katulia. Design kama Tunda ameelewa mziki wa chali wa ara wa chuganism. So si tunasemaje sasa? Si tunasubiri tu tuone kama yaliomo yamo ama ndo atakuwa yale ya Casto. Maana Tunda bwana, Tunda mzuri, hatukatai, Tunda ni mtoto mzuri. Na kuwa na Tunda wanasemaga lazima kidogo uwe na mpunga mrefu, kwa sababu so far Tunda hana kazi. Kama unafahamu kazi ya Tunda utadondosha comment yako, utaniambia, alafu tutadiscuss kidogo. Tunda mimi ninavyofahamu hana kazi. Zaidi mimi namuonaga tu akiwa na hama hotel hii na mimi hotel ile, sijawahi hata kuona yani kwake as in akasema this is my home. Location tu zinabadilika, utamwona leo Serena, location utamwona wapi, hivyo. So inasadikika kwamba kuwa na Tunda, kuweza kumaintain kuwa na Tunda anatakiwa uwe na mkwanja mrefu sana. Akijisikia kuchoka kukaa Bongo, huwezi kumpeleka kidogo kwa Madiba, huwezi kumpeleka wapi. Sasa ndugu yetu Chali ya Ara, utaweza kweli ama ndo utaenda mbinguni kwa lazima? We don't know. Tunasemaje sisi? Mimi na tunataka kusema kila la heri kwenye mahusiano yako mapya Whozu. You're still young. Nakumbuka kabla hujawa na Tunda ulikuwa na crush na kwa Mimi Miles, mdogo wake na Vanessa Mdee, na akakukataa live, akasema hawezi kuwa na wewe. So sikujua kama ndoto yako nyingine pia ama pia ulikuwa unamwazia Tunda katika kuwa naye kwenye mahusiano. So mmependezana bwana, afu wote wadogo wadogo, kwa hiyo fanyeni kitu basi. Hebu kuwa serious kidogo, huyu mtoto atulie, mtandike kitu fulani hivi, mtatoa malaika mjue. Kwa kuwa serious kidogo, atulie huyu mtoto, mtulize. Mtundike kitu kama alivyofanya Diamond kwa Tanasha, alafu ndo ataelewa kwamba machaliwa ara wako serious sana. Yo, usisahau kupita kwenye chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminute.tv. Fanya hivyo alafu utatishia kinoma noma, lakini pia drop your comments, tuambie unaonaje ikapo itadumu ama ndio siku mbili mbele. Mimi sijui. Wananitaga Miss.com. Unaweza kunifuatilia kwenye social media handles.com, napatikana hapo, then tutasomana kwa uzuri sana. Hala.